Septemba mwaka 2019, mzee wa miaka 74, mkulima kutokea Madhya Pradesh ya huko nchini India, alifanyiwa upasuaji wa haraka hospitalini ili kutolewa pembe la ajabu lililokuwa linazidi kukua katikati ya kichwa chake. Waliliita pembe la shetani. Lilianza kuota tangu mnamo mwaka 2014. Msimuliaji wako anaitwa Jimmy Godfrey. Majina yake anaitwa Shyam Lal Yadav, mzee wa miaka 74. Ni mkulima kutoka katika kijiji cha Lahil huko Madhya Pradesh nchini India. Mnamo mwaka 2014 alipata jeraha kichwani ambalo inaripotiwa ilisababisha uotaji wa pembe adimu isiyo ya kawaida katika kichwa chake. Waliliita pembe la shetani. Pembe hilo lilifikia urefu wa sentimita 10. Inaelezwa kuwa pembe hiyo ilianza kuota tangu mwaka 2014 na baada ya miaka 5 liliongezeka hadi kufika juu ya fuvu lake. Mwanzo Yadav hakuchukulia uzito pembe hiyo, na wakati akienda kunyoa nywele, kinyozi wake alikuwa akimnyoa pembeni na kuiacha yenyewe katikati. Baadaye alishangaa kuona pembe hiyo inazidi kukua kwa nguvu zaidi, na hii ndiyo ilisababisha mkulima huyo kutafuta msaada wa matibabu. Operesheni ya kuiondoa pembe hiyo ilifanyika katika hospitali ya Bhagyoday Tithi iliyopo katika mji wa Sagar nchini India. Daktari wa upasuaji Dr. Vishai Gajbhiye alisema karibu miaka 5 iliyopita mgonjwa aliumia kichwa chake. Baada ya hapo pembe ikaanza kuota. Awali walipuuza kwani haikusababisha usumbufu wowote ule, lakini pembe lilipokuwa gumu na kuanza kuongezeka zaidi ikabidi afike hospitali hapa Sagar. Mkulima huyo amekaa hospitalini kwa muda wa siku 10 kutokana na matibabu yaliyoambatana na upasuaji, na baada ya uchunguzi imethibitishwa kuwa pembe hiyo haijaleta madhara yoyote katika kichwa chake. Daktari huyo aliongeza kuwa matibabu hutofautiana, lakini yanaweza kujumuisha upasuaji, tiba ya mionzi na kidini. Na mara baada tu ya kuondolewa pembe hilo, ngozi iliweza kupandikizwa kwenye jeraha lake ambalo baada ya majuma kadhaa likawa limeweza kupona kabisa. Sababu ya pembe hiyo kuota bado haijajulikana, lakini inaaminika kuwa ni mionzi ya jua inaweza kusababisha hali hiyo. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali ambazo kila siku tutaendelea kukujuza. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey na hii ni Zaleo TV.